Movie inaanza nyumbani kwa kina Treasure na alikuwa anasikia mlango unagongwa huko. Kwa hiyo akatoka upesi kwenda kuangalia ni kina nani wanagonga. Kwenda kufungua mlango pale alikuwa ameingia anti yake, anaitwa Auntie Rita. Kaja na mabinti zake watatu. Wa kwanza anaitwa Ada, wa pili anaitwa Elma na watatu anaitwa Mara. Treasure baada ya kuwafungulia mlango aliwapokea kwa bashasha na nini, lakini upande wa Ada hakupenda kabisa kuona Treasure anampokea. Yaani Ada alionyesha waziwazi ya kwamba ampendi kabisa Treasure. Anyway, Treasure akaona haina kesi, akaenda pokea wengine ambao walikuwa tayari kupokelewa, akawasaidia mabegi yao na nini kwa ajili ya kuyapeleka ndani. Rita akauliza babake ambaye ni kaka yake yupo wapi? Akamwambia mzee yupo ndani huko. Basi Rita akaondoka pale kwa ajili ya kumfuata kaka yake, ndo akaja kumtembelea nyumbani hapa. Kweli baada ya kufika huko, brother mtu alikuwa zake busy kusoma gazeti, baba yake na Treasure. Rita akaanza kumsalimia my brother na nini pale. Inaonekana wanapendana sana. Brother mtu anampenda sana dada yake, hata dada yake pia inaonekana anampenda sana brother mtu. Upande wa pili huku Treasure akawapeleka wenzake mpaka kilipo chumba chao na akamwambia hichi ndicho chumba chao. Elma akamwambia je, anaweza akaja chumbani kwake? Akamwambia ndiyo, yoyote anakaribishwa chumbani kwake muda wote ule. Kama vipi apeleke mabegi yake chumbani kwake wakakaa kwa pamoja. Amara pia naye alitaka kufuata huko, lakini kwa vile Ada alivyomcheki ilimbidi asitishe lile wazo. Kwa hiyo aliondoka pale na Treasure alikuwa ni Elma peke yake. Ada akaanza muuliza ndugu yake, kwa hiyo ulihitaji kweli kumfuata na kupeleka kabisa mabegi yako huko? Huoni ya kwamba huyu msichana anajifanya na kwamba unaona wao ndo kila kitu kwetu? Anyway, sababu za kumchukia mwenzake kama hivi utakwenda kuzijua mbeleni. Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa The Gamble. Bonge moja la movie mtu wangu. Hii movie kutoka inaanza mpaka inaisha, mimi nauliza swali moja kwamba yule ambaye unamsaidia kwenye matatizo yake, je, yeye anaweza kukusaidia kwenye matatizo yako? Kabla tujafika mbali mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Baada ya pale walikuwa mezani wanapata chakula na nini pale. Sasa wakiwa wanapata msosi, mzee alikuwa anauliza maswali kadhaa na akauliza, je, shuleni huko mnaendelea vipi? Kuna hata mmoja wenu ambaye kashika nafasi ya kwanza? Wengine wote walijibu, lakini upande wa Ada alikaa kimya kabisa. Ndio ndugu yake mmoja akamsaidia kujibu pale, akasema Ada ndo kashika nafasi ya kwanza kwenye darasa lao. Basi mzee akampongeza na nini pale. Kidogo Ada akaanza kukohoa. Treasure akawa anampa maji kama msaada tu. Akamuuliza, hayo maji nilikuomba wewe? Mama ndo akamuuliza, wewe Ada? Naye akamjibu, mama niache bana, kwanza mnajua nini, appetite yangu imeshakwisha tayari. Kwa hiyo kakasimama kakasusia na msosi pale. Baada ya pale bi mkubwa aliamua kumfuata mpaka chumbani kwake na akamuuliza tatizo lake nini. Akamwambia mama ni kwamba ampendi ule msichana. Akamuuliza kwa nini sasa ampendi? Akamwambia ni kwamba baba yake ana pesa, anajisikia sana wivu. Kwa nini baba yao alikufa mapema? Ndicho kitu ambacho kinamuumiza sana. Mama akaanza kumbembeleza tena, maana Ada alianza kabisa kulia. Yani ana wivu mbaya kiasi kwamba ameanza kabisa kulia. Ndio bi mkubwa akawa anambembeleza na nini pale, na hii ndio sababu anayomchukia sana Treasure, kutokana na baba yake ni tajiri na yeye ndo anasimamia kila kitu. Kwa hiyo yeye anajihisi yupo hapa kama kuomba msaada tu. Ndio maana alikuwa hataki kabisa kushirikiana na mwenzake, akihisi mwenzake anamng'onga pembeni. Lakini upande wa Treasure maskini wala hatakuwa hivyo. Ndio kwanza alikuwa zake busy kuwapa ndugu zake nguo huku na nini, na akawaambia waingie kwenye kabati lake wachague nguo ambazo wangehitaji. Kweli wakaingia wakaanza kuchukua nguo na nini pale. Upande wa Mara, yeye siku zote ni bendera fuata upepo. Chochote ambacho dada yake atasema basi anafuata huko huko. Ndio pale akawa amechukua nguo kidogo akamletea Ada pia. Ada akamuuliza, kwani nilikuomba wewe? Nilikwambia nahitaji nguo. Hamuoni ya kwamba huyo msichana anawasema pembeni ya kwamba yeye ndo anawasaidia katika kila kitu na nini? Alma akamwambia sio kwamba anatusema wala nini, ila ni wivu wako mbaya. Akamwambia kwa nini unataka kuniambia mimi nina wivu? Akamwambia ndiyo. Naye akamjibu ndugu yake ambaye ni Amara arudishe zile nguo, azirudishe kabisa huko, asije akapokea msaada kutoka kwa Treasure. Amara kama ilivyokuwa kawaida yake, bendera fuata upepo, akachukua zile nguo na akazirudisha kwa Treasure. Kweli Treasure mwenyewe akashangaa, vipi, mbona ulichagua nguo peke yako kabisa, imekuwaje umezirudisha tena? Ndio baadaye Elma akaja akamwambia kila kitu, akamwambia Ada ndo alimwambia azirudishe, ndio maana akaamua kuzirudisha. Yeye siku zote huwaga anamsikiliza sana Ada, chochote ambacho atasema basi naye atakifuatisha. Akaona aha, lakini haina noma, ila akawa anajiuliza maswali mengi sana, kwa nini ndugu yake ambaye ni Ada anamchukia kiasi kikubwa kama hichi? Mpaka akaamua kumfuata na kuanza kumuuliza. Akamwambia najua kabisa unipendi, lakini angalau niambie basi ni wapi niliwahi kukukosea ili kusudi niombe samahani kwa makosa yangu. Ada kutaka kabisa mazoea ya Treasure kiasi kwamba kutaka hata kumsikiliza unaambiwa. Kwa hiyo akaamua zake kusimama na kuondoka pale, akiwa amemwacha ndugu yake na maswali mengi. Treasure akaona fresh tu, kwa kuwa hutaki ukaribu na mimi, basi naye ataamua kujitenga pembeni kama alivyoamua kujitenga yeye. Babake na Treasure ndo amekuwa akichukua uangalifu juu ya watoto wa Rita, yani anawasimamia katika kila kitu, kuanzia ada yao pia yeye kila kitu ndo analipia. Na huyu Rita mpaka kuna muda mwingine huaga anakuja kumwomba kakake mtaji, na brother mtu kama hivyo maskini huaga mnyimi. Kuna muda anaona ndugu yake anachezea kabisa pesa, lakini anaamua tu kumpa, maana ndio hivyo ishakuwa doa tayari. Huyu ni ndugu yake wa damu, hawezi kabisa kumtenga. Chief babake na Treasure leo alikuja hospitali kwa ajili ya kupata vipimo. Baada ya kuona hauelewi kabisa mwili wake, ndipo alipoamua kuja kupima ili kujua tatizo nini. Daktari akamwambia ana tatizo kubwa sana, ni kwamba ana kansa, na kansa hiyo imefikia pakubwa kiasi kwamba hawana namna yoyote ya kuidhibiti. Hivyo daktari akamwambia ana siku chache sana za kuishi duniani kabla maisha yake Aliondoka. Siku zake za kuishi zimeanza kuhesabika baada ya kugundulika na ugonjwa wa kansa na umefikia pakubwa sana. Siku hiyo alirudi nyumbani akawa na mawazo mengi kinoma na nini, hakuwa tayari kabisa kumwacha binti yake. Inaonekana mamake na binti yake alishafariki miaka mingi nyuma, kwa hiyo yeye ndo pekee alikuwa tayari kumlea binti yake. Mawazo mengi yalikuwa yamemzunguka, anachokiogopa hapo sio yeye kufa, bali anaogopa kumwacha mtoto wake katika umri mdogo kama huu. Baada ya pale leo akiwa chumbani kwake alimuita dada yake. Dada yake pia ndo alikuwa amekuja kumwaga siku ya kesho anaondoka. Brother mtu akamwambia, nina ombi moja kwako, kabla ya kuondoka kuna safari kikazi nitakuwa nayo, nitasafiri kwa muda, kwa hiyo ningependa kukaa na binti yangu ndani ya hizo siku ambazo nitakuwa safarini, ninaomba ukae naye. Kweli mzee akaondoka kwenda kwenye hiyo safari yake kikazi. Baada ya kumwaga dada yake vizuri, ndo leo Rita akawa amekuja kuwauliza, je, wapikie nini? Ada akawa amedakia tupikie. Mama akamwambia pana, sio wewe Treasure, tuambie tupike nini. Ada alishaanza kusema upike nini mama. Ada naye akamwambia nilikuomba, niliomba mchango wa mawazo yako hapa. Bi mkubwa akamwambia Ada kaa kimya wewe, naye akaanza kumjibu mamake jeuri pale. Mama akataka kumbamiza bao pale, akamwambia kwa hiyo unataka kunipiga mimi mama? Mimi na wewe tunajua ni kwamba unaigiza hapa, hamna chochote zaidi ya maigizo. Hapo mama akawa amestop kumpiga bao na Ada akaondoka zake kuelekea chumbani. Kwa nini Ada amesema kwamba mama yake alikuwa anaigiza tu, wala sio kwamba kweli ana mapenzi ya kweli kama ilivyo hapo? Anyway, baada ya pale Treasure alijaribu sana kumpigia baba yake, lakini simu zake zilikuwa zipokelewi kabisa. Alijaribu mara kadhaa kumpigia baba yake, simu haikupokelewa. Hata Rita alipokuja pale pia naye ilikuwa vile vile, naye alisema amejaribu kumpigia kaka yake lakini simu yake hajaipokea kabisa. Anyway, siku inayofuatia asubuhi na mapema bado Treasure alikuwa anajaribu kumpigia baba yake. Ndo Rita akaja pale akasema baba yako anapiga huko, ngoja tumsikilize anasemaje. Ile simu aliyoipokea ni kweli ni namba ya mzee imepiga hapo, lakini sauti ilikuwa ya kwake. Waliopiga wanasema kwamba mzee kapata ajali mbaya sana huko aliko na tayari ameshafariki. Ndo Rita akaikata ile simu kwa huzuni kubwa kumpa Treasure zile habari. Treasure naye baada ya kusikia vile alizima pale pale, unaambiwa hakuamini kabisa ya kwamba baba yake ameshafariki, tena kwenye ajali mbaya wasijue chanzo ni nini. Baada ya hapo akavaa nguo nyeusi, ndio ukishaona hivyo ni msiba unaambiwa. Wakawa wanafanya kazi ya kumbembeleza Treasure na nini maskini pale. Baba yake ndo mtu pekee ambaye alikuwa amebaki kwenye maisha yake, hana ndugu mwingine yoyote yule wa karibu zaidi ya huyo anti yake na wanaye. Hebu mcheki Ada anavyoangalia kwa mbali kule, ni kama maombi yake yalikuwa yametimia vile, kumuona mwenzake amempoteza baba yake kama ilivyokuwa upande wake. Alikuwa anamuonea ndugu yake wivu kutokana na baba yake ni tajiri na nini, kwa hiyo sasa hivi akaanza kujihisi amani baada ya kuona mwenzake pia akampoteza baba yake. Taratibu za mazishi zikafanyika na mzee akazikwa. Leo ndo mwanasheria akawa amekuja hapa nyumbani kwa ajili ya kusoma urithi. Urithi ulikuwa umeandikwa kwa jina la Rita. Anasema kwamba mzee alikuwa ameandikisha mali zake zote kwa jina la dada yake, akiwa na imani dada yake atamchukulia binti yake kama anavyochukulia mabinti zake tu, hivyo ana imani kubwa sana na dada yake. Huyu mwanasheria alikuwa anasoma urithi ni kama ana machungu vile. Mzee atawezaje kumwachia dada mtu mali ngali kuna mtoto wake mkubwa kabisa hapo? Eti mali zake zote kaandikisha kwa jina la dada yake ambaye ni huyu Rita. Lakini kutokana na alimwamini sana dada yake, basi hakuna tatizo. Hivi ushawahi kumfahamu mtu kwenye shida alafu ukajiuliza siku moja, vipi kama na ukiwa na tatizo kama la kwake, je, yeye anaweza akakusaidia kwenye matatizo yako? Anyway, tuendelee, utanielewa ninachomaanisha mbeleni huko. Baada ya Rita kuhakikisha mali zote zimeandikwa kwa jina lake, hapo akaanza dharau mzee. Siku zilikuwa nyingi, hatimaye washikaji wakaanza kurudi shule. Leo akiwa anaenda shule na gari, mama akamwambia Treasure hawezi kupanda kwenye gari leo. Akauliza lakini kwa nini? Akamwambia ni kwamba tairi moja haina upepo, kwa hiyo itahitajika mtu mmoja kubaki, na imani unaweza kabisa kutembea. Elma akawa anashangaa mama anamaanisha nini? Mama akamwambia ndio hivyo, maamuzi yake ni kama hayo, mtu ambaye atatembea siku ya leo basi ni Treasure. Elma akasema basi atatembea na Treasure, watatembea kwa pamoja kwenda shule. Mama akamwambia mara moja sana uingie kwenye gari. Elma ndo pale akaingia maskini, lakini hakutaka kabisa kumwacha Treasure peke yake. Mama akamwambia utanisamee, lakini tairi ni kwamba haina upepo wa kutosha na uzito wako utasababisha tairi zipinde. Kwa hiyo na imani ukianza kutembea sasa hivi utawahi kabisa shuleni. Kingine, kabla hujaondoka nisaidie kufungua geti hapo ili niwapeleke mabinti zangu shule. Kutoa lile leo Treasure alipoingia chumbani kwake, alimkuta Ada akiwa chumbani kwake, tena akiwa na simu yake kabisa. Akashangaa, tangu lini wewe ukaingia chumbani kwangu? Akamwambia ndio imeanza leo. Akamuuliza kivipi? Na kingine unaona umeshika simu yangu kabisa hapo. Akamwambia yeye nao, hii simu kuanzia sasa hivi ni ya kwake. Treasure kwenda kukagua kabatini kule, nguo zake zikuwepo kabisa kabatini. Nguo ambazo zilikuwepo mle ni nguo za Ada. Akaja akamuuliza, je, nguo zangu ziko wapi? Akamwambia nguo zake zipo kwenye chumba cha wageni. Akamuuliza tangu lini? Akamwambia yote yameanza leo. Treasure kwanza akaikopoa simu yake pale. Ada naye akaanza kuing'ang'ania. Treasure akamuuliza unang'ang'aniaje simu sio ya kwako wewe? Simu ni ya kwangu. Akaambia simu ni ya kwangu na hivyo ndo nimesema usitake kabisa nikamshirikisha mama yangu. Akashangaa ni utamuita mama yako kwa ajili ya simu yangu? Kwani Ada alichelewa basi? Pale pale akamuita mama yake. Kweli bi mkubwa akafika pale kuuliza kesi nini na wenzake pia wakawa wamefika pale. Ada akamshtaki akamwambia amechukua simu yangu mama, mwambie anirudishie. Treasure akasema hii simu ni ya kwangu wala haikuwa simu yake kabisa. Bi mkubwa akasema mpe nitakununulia nyingine. Akamwambia pana, wewe nenda kamnunulie mpya, mimi naipenda sana simu yangu, siwezi kabisa Kumpa. Mama akaongea kwa ukali akamwambia nimekwambia mpe simu. Ndio pale Treasure akampa Ada simu yake. Alafu mama akamwambia Treasure aende kwenye chumba kipya. Bi mkubwa akamwambia umemsikia, nenda kwenye chumba chako kipya. Kuanzia leo utakuwa unakaa kwenye chumba cha wageni. Hapo ndipo Treasure akaanza kuona kweli maisha yameanza kubadilika. Hapo mwanzo aliona ni kama michezo vile, lakini sasa hivi akagundua ubaya umeanza kumwelekea yeye. Wale ambao waliwapenda na kuwathamini leo amewageuzia wao ubaya. Elma akawa anamfuata mamake anamwambia sio sawa mama, kwa nini unafanya hivyo? Bi mkubwa akamwambia usije ukanifokea kabisa mimi kama hivyo. Ninafanya kile ambacho ni sahihi. Na wewe mtoto mdogo huwezi kata kunipangia nini cha kufanya. Elma alikuwa pendezi kabisa na tabia mama yake na ndugu zake. Ndugu zake wote walikuwa wanamchukia Treasure, lakini upande wake yeye pekee ndo alikuwa anampenda Treasure. Treasure baada ya kuingia kwenye chumba chake cha wageni, nguo hata wakuzipanga mzee, walizitupa kama nguo chafu vile. Alianza kulia kishenzi unaambiwa, tena huku akiwa anamkumbuka baba yake, akiwa anajiuliza maswali mengi, kwa nini baba yake amemwacha mapema kama hivi? Alistahili bado kuendelea kubaki hai ili kuchukua uangalifu juu yake. Ndio pale Elma akaingia naye akaanza kumbembeleza ndugu yake na nini pale. Hawa uwaga wameshibana sana na huwa wanapendana kinoma yani, tofauti na wale ndugu wengine ambao wao wanamchukia sana Treasure. Sababu zilikuwa ni kwamba wana wivu juu yake. Treasure akawa anaamshwa mpaka na maji baridi asubuhi unaambiwa, na akijaribu kwenda kushtaki kwa bi mkubwa, bi mkubwa ndo kwanza anakuwa mkali kwake, akimwambia anatakiwa apokee kila kitu ambacho anakipokea kwa ndugu zake. Yaani hakustahili kushtaki ubaya wote wa ndugu zake, bali alistahili kupokea ubaya wote. Akiwa akajituliza na angalia zake movie za Mswahili kwa raha zake, anakuja ndugu yake ambaye ni Amara anabadilisha chaneli tena bila hata ya kuongea naye. Akijaribu kuchukua remote, basi Amara anaenda kumshtaki kwa mama yake. Bi mkubwa naye anamuita anampigisha magoti, na leo akampa kabisa onyo, hakuna kuangalia TV ikiwa ndugu zake wapo nyumbani. Ndugu zake wataangalia kile ambacho wanakitaka wao. Haruhusiwi kabisa kuwasumbua ndugu zake wakiwa wanaangalia movie. Hawaache waangalie kile wanachopenda. Alikuwa anasomea mashtaka yake kama mhalifu vile, maana wakati anaambiwa hivyo alikuwa akapiga magoti. Leo Treasure alimfuata anti na kumwambia kwamba ada yake shuleni imekwisha, kwa hiyo anahitaji kurenew ada yake. Anti akamwambia mkaa chini kwanza, akamweka pale akaanza kuongea naye. Akamwambia nisikilize, kampuni ya babako imeanza kwenda vibaya sana siku za hivi karibuni, kwa hiyo hakuna hela za kutosha kuendelea kuwalipia nyie kwenye shule za gharama. Mmoja kati ya nyie ni lazima aondoke kwenye shule za gharama na aende kwenye shule za kawaida, shule ambazo waga ni bure kabisa na ada zake zipo chini. Na mtu ambaye nimemchagua kwenda kwenye hizo shule za chini ni wewe Treasure. Treasure akashangaa, mimi? Akamwambia ndio wewe. Akamwambia mama, lakini mimi nipo kwenye darasa la mtihani, sikupaswa kabisa kuacha. Kama nikija kuacha huko kwenda huko nitakuwa nimejivurugia peke yangu. Bi mkubwa akamwambia ndo hivyo, hana la kufanya. Kutokana na kampuni ya babake pia iendi poa, inambidi akubaliane na hali zote. Yeye ndo anatakiwa aache kwenda kwenye shule za gharama na aende kwenye shule za kawaida kabisa. Ndugu zake watakwenda kwenye shule za gharama. Treasure maskini akaondoka pale akiwa disappointed kinomo naambiwa. Akaingia ndugu yake Amara pamoja na Ada. Ada amekuja anamlalamikia ndugu yake Amara karibu simu yake, simu ambayo ni ile ya Treasure. Mama akawa anamwambia msijali, nitawanunulia simu mpya, ilikuwa ni ajali tu. Hela ya kununua simu mpya na kwenda kustarehe na watoto wake zote anazo kabisa, lakini hela ya kumlipia Treasure kuendelea na masomo yake hizo alikuwa hana, lakini pesa za kustarehe, pesa za kutumia na watoto wake zote alikuwa nazo, ila sio za kumlipia Treasure ada. Asubuhi ya siku inayofuatia Elma akaja kumwamsha Treasure kwa ajili ya kwenda wote shule, lakini Treasure akamwambia yeye aende shule. Akamuuliza kwa nini, akamwambia ada yake imekwisha na mama yake amemwambia hawezi tena kuendelea na shule, inambidi amhamishe shule kwenda kwenye shule za kawaida kabisa, sio shule ya gharama tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Elma akashangaa imekuwaje, ikabidi aende kuongea na mama yake pale. Mama akamwambia ndio ndivyo alivyoamua, kwani kuna ubaya gani hapo? Akamwambia lakini mama, kumbuka ni pesa za baba yake. Akamwambia ndio maana nimempeleka kwenye shule za kawaida, haitakiwi akavuruga pesa za baba yake. Naye akamwambia lakini kwa nini ukaamua mmoja kati yetu? Kwa nini ulimchagua yeye? Bi mkubwa akamwambia ndio hivyo bana, maamuzi yake yamesimama kama hivyo, hawezi kuwachagua ndugu zake. Ndugu zake wenyewe walianza kukataa pale pale, unaambiwa. Hii kitu ilimuumiza sana Elma, hakuamini kabisa mamake ingekuwa mtu mbaya kama hivi. Jioni baada ya wote kutoka skuli na nini, bi mkubwa akawa amewanunulia simu mpya kila mmoja wao, tena simu za iPhone mzee. Kila mmoja anajua iPhone ilivyokuwa ghali, lakini pesa za kumlipia Treasure ada yake hana kabisa. Ndio pale Elma akawa anamuuliza mama, una hela ya kununua vitu vyote vya gharama, simu za gharama kama hizi, lakini huna hela kabisa kulipia ada ya Treasure. Bi mkubwa akamuuliza, kwa nini nimefanya kosa? Nipe hiyo simu. Mama akawa amechukua simu ya Elma kutoka pale, hakumpa kabisa simu mpya. Ndugu zake ambao wana roho mbaya kama yeye ndo aliwaachia simu zao. Treasure kwa mbali alikuwa anashuhudia tukio zima lile, akawa ameondoka pale akiwa na huzuni kishenzi. Elma naye akamfuata nyuma kwa ajili ya kumfariji. Treasure alikuja upande wa pili akakaa na picha ya baba yake akalia kishenzi. Bado swali lake ni lile lile, kwa nini baba yake amemwacha mapema kama hivi, tena akiwa ameacha urithi wote kwa huyu mama, kiasi kwamba hawezi kabisa kudai haki yoyote ile. Ndio hapa Elma akawa anamwambia wanaweza wakatoroka kwa pamoja, wakaenda eneo la mbali kabisa, asiendelee kupitia mateso anayopitia kwa mama yake, hakuyastahili hata kidogo. Akawa anamuuliza, unamaanisha nikimbie kwenye nyumba ya baba yangu? Yaani nikimbie mbali na nyumba ya baba yangu? Treasure aligoma kabisa kukimbia kwenye nyumba ya baba yake. Elma naye ndo akawa anafanya kazi ya kumfariji tu maskini. Yeye mara zote alikuwa upande wake. Leo alivyoingia sitting room hapa alikuta picha yake imebanduliwa ukutani na Picha babake imetolewa kwenye meza, wakawa wamebandika picha zao mpya. Akawa anashangaa imeanza lini. Alipojaribu kwenda kuibadilisha ile picha, Ada akaja akaichukua akaweka ya kwake na akatoa ile baba yake. Akawa mkali sana pale na akasema wakiendelea kufanya hivi basi watakuwa wanamchokoza. Ada akawa anamwambia fanya ambacho unaweza kufanya wewe. Akawa anampush na nini. Treasure siku zote alikuwa anajikaza sana, lakini leo kutokana na picha baba yake alimshikia chini akaanza kumkunguta kishenzi. Amara naye alipokuja akamkamata akawakunguta wote kwa pamoja. Kisha baada ya pale akatoa picha ya Ada na akaweka picha ya baba yake. Akaondoka akasema mmenizoea sana kwenye hii nyumba. Mama yake na Ada pamoja na Amara alivyokuja, washikaji wakamshtaki pale. Mama aliwaka kishenzi yani. Akaanza kumuita Treasure na kenyewe kakatokea huko. Alipofika kwanza alimpokea na bao la nguvu kishenzi. Akamuuliza anti, umeuliza walichofanya kwanza? Sitaki kujua walichofanya, kwa nini umewapiga ndugu zako? Akamwambia walitoa picha ya babake ndio maana akaamua kuwapiga. Kwa kosa lile la Treasure kuwapiga ndugu zake, mama akampa adhabu siku hiyo atalala nje mzee. Kwa hiyo akamtimulia mpaka nje huko akafunga kabisa mlango wake. Treasure akiwa amebaki na picha babake huko nje, alikuwa analia kishenzi yani, bado akiwa anaendelea kumkumbuka baba yake na akiwa anajiuliza maswali mengi sana kichwani mwake. Hawa watu ambao mwanzo walikuwa wema sana kwao, leo hii wamemgeuka na wamekuwa wabaya sana upande wake. Elma ndo akawa anakuja anamuulizia Treasure ipo wapi? Ndugu yake akamwambia hakuna kwenda nje huko. Mama akasema ya kwamba hakuna mtu kwenda nje. Akamuuliza kwa hiyo mmemfungia Treasure nje? Akamwambia yeye nao. Mama ndo akatoa hayo maagizo. Akauliza kwa nini? Ndo mama naye akawa ametokea pale. Akamuuliza je, ni kweli Treasure yupo nje? Mama akamjibu ndio, Treasure yupo nje huko. Akamuuliza kwa nini mnamfungia mtu kwenye nyumba ya baba yake? Akamwambia ni kwamba kawaumiza ndugu zako. Ni sawa mama, lakini nina imani kabisa wao ndio walikuwa na makosa kwanza. Kwa nini uko hapa adhabu wote? Tena bado umemweka mtu nje kwenye nyumba ya baba yake kabisa. Mama akamwambia usije ukaongea tena na mimi kama hivyo. Akaenda akajituliza kwenye kochi pale, huku akiwa amemwacha Treasure nje. Huwezi amini kwa usiku ule alilala kabisa pale nje akiwa amekumbatia picha baba yake. Palipokucha siku inayofuatia bado alikuwa amejilaza pale. Ada akaja akamchungulia akaona ha, kwa hiyo kumbe umelala umerelax kabisa eh. Akaenda akaja na maji baridi akamwogesha nayo ndugu yake. Alikuwa hamjali ndugu yake hata kidogo. Akamwambia mama nakuita ndani huko, fanya usimame hapo na umfuate. Kakajikunguta maji, kana uchovu wa kulala hapo na kana njaa ya usiku mzima. Baada ya kwenda kujikausha maji vizuri, ndo akaja kwa bi mkubwa huko. Akamwambia mama, uliniita zilikuwa dakika 10 zilizopita na wewe saizi ndio unafika hapa. Mama akamwambia kwanza, kuanzia leo kwenye hii nyumba utakuwa unafanya kazi zote ambazo zinahitajika, kuanzia kufanya usafi, kupiga deki, yani kazi zote kwenye hii nyumba utakuwa unafanya kabla ya kwenda shule. Mama, lakini hizo kazi ni kubwa sana upande wangu, sitaweza kuzifanya, hili nyumba ni kubwa sana. Akamwambia hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kabla hujaenda shule asubuhi ni lazima upige deki, ni lazima uoshe vyombo, ufanye kazi zote za muhimu za humu ndani, ndipo uondoke kwenda shule. Treasure akaondoka akiwa na machozi yake vile vile. Yani kila siku waga linakuja jambo jipya. Tangu babake amefariki, basi kila siku anazidi kuona ubaya mpya kutoka kwa huyo anti. Kwa ile asubuhi ile akaenda akaanza kufanya usafi kwenye nyumba na nini. Akiwa anafanya usafi pale, akaja Elma pamoja na Amara. Walikuwa wanaenda shule hapo. Akawa anajaribu kumtengenezea Elma shati lake. Akamwambia mniache huko bana, nilikuomba nisaidie kulinyoosha. Akamwambia nimeona nikusaidie limejikunja. Naye akamwambia sikuhitaji msaada wako. Baada ya pale wao wakaondoka. Akawa anajiuliza na huyu nimemkosea nini? Nimemkosea wapi huyu? Elma naye kaanza kumbadilikia ndugu yake. Amara akawa anamuuliza Elma, ina maana umeanza kubadilika baada ya kusikia mama usiku wa jana akisema ukiendelea kukaa naye basi atamfukuza kwenye nyumba, ndio maana ukaanza kubadilika ili kumlinda? Akamwambia hamna, mimi sijabadilika popote pale, ni kwamba nimeitambua tu nafasi yangu na kwamba nyinyi ndo ndugu zangu na sikupaswa kabisa kuwa upande wa Treasure, nilipaswa kuwa upande wa ndugu zangu. Baadaye walipotoka shule Treasure akawa amemfuata na akamwambia sijui ni wapi nimekukosea, lakini kama kuna sehemu nimekosea naomba unisamehe. Ninaweza nikapokea mabaya kwa wote wale, ninaweza nikavumilia mabaya kwa wote, lakini siwezi katu kuvumilia ubaya kutoka kwako, hilo litaniumiza zaidi. Alipojaribu kumshika pale, Elma alikuwa anamkwepa kabisa na ni kama alikuwa hataki kabisa mazoea naye. Baada ya pale akampisha akaondoka. I said Treasure alijisikia vibaya kinomo naambiwa. Akaona hata huyo ambaye alikuwa anamtetea leo naye kabadilika. Jioni fulani hivi Amara alikuwepo jikoni na alikuwa amepasua sahani hapo. Akaja ndugu yake ambaye ni Elma, akamuuliza umepasua sahani ya mama, sahani ambayo mama siku zote waga naipenda, leo umeipasua. Treasure naye akaingia pale akashangaa amepasua sahani ya anti ambayo siku zote waga naipenda. Akawa ameishika ile sahani. Bi mkubwa naye akaingia pale, si ndo akakuta sahani yake imepasuka bana. Akauliza nani kaipasua na nini kinaendelea hapa? Amara pale pale akageuza kibao akasema Treasure ndo kapasua hiyo sahani. Treasure akasema hapana bi mkubwa, mimi sijapasua, hata ukimuuliza Elma hapa sijapasua kabisa sahani. Kumbuka kwa sasa hivi Elma kashaanza kubadilika. Huwezi amini, naye akawa upande wa Amara akasema Treasure ndo alipasua ile sahani. Bi mkubwa akamwambia kuanzia leo utakuwa unakula kwenye sahani iliyopasuka, hutakula kabisa kwenye sahani nyingine yoyote ile, utakula kwenye hiyo sahani iliyopasuka. Kesi ambayo hakuifanya yeye Amemgeuzia maskini. Hata yule ambaye alikuwa anamfariji siku zote naye pia akaanza kumbadilikia na akawa upande mmoja na wale waliokuwa wanamtesa. Mama baada ya kuona Elma ameshakuwa upande wao, leo akamrudishia ile simu yake, simu ambayo aliichukua mwanzoni kabisa. Kwa hiyo leo akawa amemrejeshia simu yake. Wakati kamrejeshia tu simu yake pale, Treasure naye akamfuata. Akashangaa nini tena? Akamwambia samani auntie, shuleni tumeagizwa hela kidogo, tumeagizwa naira 2000 na nimeambiwa nisiende kabisa shule kama sijabeba hiyo naira 2000. Treasure anaona kabisa kesho utakwenda shule kwa sababu hiyo naira 2000 mimi sina. Akamwambia mama ni naira 2000 tu. Naye akamuuliza unaiona ndogo eh? Kama unaona hiyo hela ndogo mbona wewe huna? Treasure ndo pale akawa amekasirika na akaanza kuongea kwa hasira. Akamwambia mtu, unajua upo kwenye nyumba ya baba yangu, pesa zote unazotumia, kila kitu unachokitumia ni mali ya baba yangu mimi. Umenitoa kwenye shule za gharama huko, leo unashindwa kunilipia naira 2000 tu kwa ajili ya shule yangu. Mama naye akapanda naye akamwambia umeanza kuota mabawa eh? Kwa hiyo siku hizi tumeanza kubishana mimi na wewe. Alitaka kumpiga na ile remote pale, maskini Treasure akawa mdogo kishenzi. Akamwambia nenda chumbani kwako huko na utakula ndani ya wiki hii yote nzima. Jioni kweli Treasure akawa amelala njaa, si alishaambiwa wiki hii yote nzima hatokula. Anti waga anamaanisha maneno yake kweli. Sasa akiwa chumbani kwake huko, akaingia Elma akambebea chakula kama kawaida. Akawa anamuuliza nini? Hii inamaanisha nini? Umeanza kunibadilikia hivi karibuni na sasa hivi bado unajifanya kuwa mtu mwema eti. Akamwambia nisikilize, ni kwamba nilimsikia mama akisema nikiendelea kukaa karibu na wewe basi atakufukuza kabisa kwenye hii nyumba. Ndio maana nikawa nimeanza kuigiza kama vile ili wasije wakakufukuza kwenye hii nyumba kwa ajili yangu. Kingine akampa kabisa na ile simu yake. Akamwambia nenda kauze popote, kachukua hela nyingine peleka shuleni na hela nyingine ununue chochote ambacho utahitaji. Treasure alitaka kupokea ile simu lakini Elma alimbembeleza sana pale. Hatimaye akaipokea na akamuuliza vipi wakikuuliza simu yako iko wapi? Akamwambia usijali kuhusu hilo, nitajua nini cha kujitetea. Wewe chukua nenda kauze popote na ukanunue chochote ambacho utahitaji. Ndio pale Treasure akawa amepokea ile simu, akaiweka kwenye drawer, akachukua na chakula pale, akaanza kujilia. Ile simu aliiweka kwenye drawer, hakuificha sehemu nyingine tofauti, na hii huenda ikawa na madhara. Asubuhi ya siku inayofuatia mara akaipata ile simu, aliingia chumbani kwa Treasure, sijui alikuwa anatafuta nini, lakini alitoka akiwa na ile simu ya Elma, simu ambayo Elma alimpa Treasure usiku wa jana. Ndio akawa amekuja kumuuliza mama yake, simu ya Elma imefuata nini chumbani kwa Treasure? Bi mkubwa akamuuliza imetoka chumbani kwa Treasure? Akamwambia ndiyo, hii ni simu ya Elma na nimeikuta chumbani kwa Treasure. Elma mwenyewe ndo akafika pale na akashangaa, mara wewe umetoa wapi simu yangu? Akaingia, nimeingia chumbani kwa Treasure na nimeikuta hii simu kule. Kwanza kabisa usiku wa jana ulitoka wapi? Akaambia kama nilivyokuambia niliingia sitting room. Bi mkubwa akamuuliza kwa hiyo kumpa Treasure simu yako? Akaambia ndiyo mama, mimi sijampa Treasure simu yangu, sijui imefika vipi huko. Kwa hiyo kama hujampa simu yako hii inamaanisha alikuibia. Ikambidi tu akubali kwamba simu yake iliibiwa ili asije akavuruga mpango mkakati. Bi mkubwa ikambidi kwanza kumuita Elma ili kumuuliza kiundani zaidi simu ya Elma ilifuata nini chumbani kwake. Treasure akasema niliichukua kama kulipiza kisasi, maana hapo mwanzo alikuwa mwema kwangu, mara ghafla akaanza kunibadilikia, akaanza naye kuwa mbaya kwangu. Akaambia ndio maana ukaiba simu yake. Sasa nitavumilia makosa yote yale, lakini siwezi kabisa kuvumilia kosa la wizi. Leo sasa hivi unaondoka kwenye hii nyumba. Akamuita Ada, Ada naye akatokea huko ndani. Akamwambia nenda kafungashe vitu vyote ambavyo vinamhusu Treasure na ondoke kabisa kwenye hii nyumba. Siwezi kuwa nafuga wezi kwenye nyumba yangu mimi. Nyumba ya baba yake na Treasure sasa hivi anaiita nyumba yake. Treasure akaomba mpaka kupiga magoti, maskini asije akafukuzwa kwenye nyumba ya baba yake, lakini anti ndo kashaamua kama hivyo mzee. Ada naye akaenda akamletea mabegi yake, safari rasmi kwenda kuishi mtaani huko. Leo anamtimua kwenye nyumba ya baba yake. Hata baada ya kufika getini huko bado alikuwa anaomba na magoti, lakini Ada ndo kwanza akaongoza kufungua geti na wakamtimulia mpaka nje huko, wakiwa wamemtupia na mabegi yake pia. Kaligonga sana maeneo ya getini pale, ila ndo hivyo wakumfungulia kabisa lile geti. Akaamua kujikalisha pale, ameshakata tamaa kabisa maskini. Ndo pale Elma akafungua geti akaanza kumbembeleza, akamwambia utakwenda wapi? Akamwambia hajui popote anapokwenda, hamjui mtu mwingine yeyote yule. Elma akamwambia ngoja basi niingie ndani huko nikakuchukulia ile simu yangu, ukauze walau upate sehemu ya kulala kwa siku ya leo, usije ukalala vichochoroni huko. Bi mkubwa akaingia chumbani kwake akiwa na bashisha kubwa kinomo na mbiwa, akiwa anajisemea hichi ndicho kitu ambacho siku zote waga nakitaka. Hatimaye amekuwa mwenye nyumba sasa hivi, so mtoto wa mwenye nyumba, so kaka mtu wote wapo. Elma akaingia pale akamuuliza mama, simu yangu iko wapi? Naomba nipatie simu yangu. Bi mkubwa akamwambia pana, siwezi kukupa simu yako, hii ni kama adhabu kwako. Akamuuliza kwa nini mama, mimi sikumpa simu yangu? Oh, unahisi ya kwamba sijui? Wewe ndiye ambaye uliingia chumbani kwake usiku na kumpatia simu yako, na hii mara zote ulikuwa unajifanya kuigiza sijui unamchukia, nilikuwa naona kila kitu, ulikuwa umchukii wala nini, zote ulikuwa unatuigizia. Sasa mama, kama unajua kuiba simu yangu, kwa nini ukaamua kumfukuza nyumbani?
Akamwambia ni kwa sababu sitaki akaendelee kubaki kwenye hii nyumba. Akamwambia mama, una roho mbaya sana wewe. Bi mkubwa akamwambia usinione mwenye roho mbaya, ni kwamba napambana kwa ajili yenu. Yule msichana kisha kuja kuwa mkubwa, basi angepambana kurudisha mali za baba yake. Kwa hiyo ni bora tukamtimua kwenye hii nyumba mapema kabisa. Elma alijisikia vibaya kinoma, naambiwa. Mama akamtimua chumbani kwake akamwambia aondoke hapa, asije akamvurugia mudi yake. Akabaki akiwa anajisemea hatimaye nyumba ni ya kwake na atakwenda kupumua at least, maana yule mtoto alikuwa anamnyima kabisa kupumua. Elma akaingia chumbani kwake akapaki mabegi yake vizuri kwa ajili ya kuondoka kumfuata Treasure huko aliko, akiwa anajiuliza maswali mengi sana. Naye baada ya kumaliza kupaki begi vizuri na nini pale, anakwenda kufungua mlango, walikuwa wamemfungia chumbani kwake huko. Nobody in nobody out mzee, utakaa hapo hapo ndani. Upande wa pili kwa Elma huku naye ilikuwa imeshafika mida ya usiku, akawa anatafuta sehemu ya kujipumzisha. Akafika kwenye jengo fulani hivi bovu. Kufika pale kuna njemba zikaanza kumzunguka zikiwa zimevalia maski na nini pale. Alipojaribu kukimbia zikambeba zikamuingiza huko ndani, lakini huyu mmoja ambaye alikuwa anatoa amri anaonekana familia kabisa, ni kama tunamjua vile. Emtende mbele, kuna surprise huko. Huku kwa Rita baada ya kuachiwa nyumba asubuhi ya leo alikuwa anasikia kuna mtu anagonga mlangoni huko. Amara upesi akaenda kufungua kuangalia ni nani aliyekuja. Huwezi amini mzee, lo and behold, baba yake na Treasure huyo hapa tena akiwa amekula para la ukweli hapo. Si mnakumbuka na kansa, ndio maana akawa amepiga para kama hivi. Amara kwanza baada ya kumuona alizima pale pale akihisi ameona mzimu. Adamu mwenyewe alipofika pale ana roho ngumu kama mama yake, kwa hiyo yeye kuzimia kabisa. Alibaki kumshangaa huku akiwa anamuita mama yake. Mama naye baada ya kufika pale akawa anasema nilikuzika wewe, niliona kabisa ni wewe nikakuzika. Mzee akamwambia mliona ni mimi au ni kwamba mlizika mtu ambaye sio mimi? Akajibu ni kweli ajali ilitokea ndiyo, lakini yeye hakufariki. Wakamshika kuhakikisha na nini pale, ilikuwa ni yeye kabisa, wala haukuwa mzimu. Mama unajua alikuwa amechanganyikiwa pale, asijue ni nini cha kufanya. Mzee akauliza kwanza binti yangu iko wapi? Akamwambia imemtuma dukani huko, lakini nini ambacho kilitokea? Mzee akamwambia ni story ndefu sana, na ngoja binti yangu aje. Baada ya kufika hapa nitawasimulia wote kwa pamoja. Mzee alikuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Mama mda huo anatetemeka kila kitu mzee. Elma akiwa huko akasikia kuna mtu anakuja. Hatimaye mama yake akamfungulia mlango pale. Mama akaanza kumuuliza, je, anaweza akajua ni wapi Treasure alipo? Akashangaa, yani jana tu umemfukuza sasa hivi unaanza kuulizia ni wapi alipo. Akamwambia ni kwamba baba yake amekuja. Ah, baba yupi tena? Akamwambia baba yake mzazi yupo hai akufa. Akamwambia lakini mama nilikuonya, niliwaonyeni nyinyi, lakini hamkutaka kabisa kunisikiliza. Akamwambia achana na mambo yote hayo sasa hivi. Je, unaweza ukajua ni wapi Treasure alipo? Akamwambia sijui, anaweza akawa popote pale. Usiku wote kalala kwenye majengo mabovu, huenda kuna lolote baya limempata. Mimi siwezi kujua ni wapi alipo, lakini kumbuka nilikuonya katika kila hatua. Elma naye akatoka pale kwenda kumsalimia anko yake huko. Baada ya kufika pale naye alikuwa na uoga kidogo, akaanza kuja kwa kunyata na nini, huku Ada akiwa anamsaidia ndugu yake Amara. Wakasaidizana wakasimama wakaondoka pale. Ndio pale Elma akawa anamuuliza je, ni kweli upo hai? Akamwambia ndio ipo hai. Akamuuliza lakini nini ambacho kilitokea? Akamwambia nimeshamwambia mama yako kwamba nitakuja kuwasimulia wote kwa pamoja baada ya Treasure kurudi nyumbani. Mama yako akaniambia amemwagiza dukani. Akamwambia hapana, mwambie mama akwambie kila kitu. Ndo akakaa chini pale. Mzee akamwambia sister, unajua nikiangalia muda wangu hapa yamepita masaa 5. Ni duka gani ambalo umemwagiza Treasure wewe? Akaambia ndio hivi, afu unajua tabia zake zimeanza kubadilika sasa hivi. Ni kila nikimtuma dukani anaenda anakaa huko muda mrefu, sijui kabisa na tatizo gani. Elma akamwambia mama acha kupretend, ongea ukweli na uache kuigiza. Mama akamuuliza kuigiza vipi? Naigiza nini hapa? Si ni kwamba nimemtuma dukani mpaka sasa hivi hajarudi. Akaambia hapana mama, akaambia kaa kimya. Mzee akamwambia usimwambie akae kimya, mwache ongee kila kitu ambacho anakijua. Bi mkubwa akamwambia hana anachokijua, mimi ndo najua kila kitu. Pale pale mlango ukafunguliwa, akaingia mwanasheria akiwa ameongozana na Treasure. Kumbe siku ile waliombeba Treasure walikuwa ni watu wa baba yake na ndo walikuja kumsaidia pale. Mama akaanza kuuliza, kwa hiyo wewe nimekutuma dukani umeenda umekaa huko muda mrefu, lakini imekuwaje huyu mzee mpaka sasa hivi bado yupo hai na tulisikia amekufa kwenye ajali huko? Story nzima hii hapa. Baada ya mzee kugundua kuwa na kansa, alienda kuongea na mwanasheria wake na mali zake kweli hapo mwanzo aliziandika zote kwa jina la dada yake. Ndio mwanasheria wake akawa anamwambia kwamba siku zote binadamu tunaweza tukabadilika. The way unavyomuona mtu kwa nje sivyo ambavyo atakuwa kipindi wewe haupo. Anaweza akabadilika kabisa akawa katili kwa binti yako. Mzee akawa anaendelea kusema hapana, ana imani sana na dada yake na ana imani anampenda mtoto wake kama anavyowapenda mabinti zake. Mwanasheria akamwambia kwa kuwa unamwamini sana dada yako, tutaandika urithi kwa jina lake, lakini pia tutafanya jambo moja, tutampa testi. Utajifanya umesafiri ndani ya miezi miwili na baada ya hapo tutatengeneza tukio ili kupima uaminifu wake kwa miezi miwili tu. Chifu akadai lakini ni muda ambao alitakiwa akae na familia yake kwa furaha, amebakisha siku chache sana duniani kabla ya kuondoka, kwa hiyo ni muda wewe kubaki na familia yake. Mwanasheria akamwambia ni testi ya kawaida kabisa, endapo akija kupita basi jina lake litabaki kwenye urithi.
Lakini inabidi kwanza umwangalie. Siku zote binadamu waga wanabadilika. Kwa hiyo kumbe mzee kwa kipindi chote alikuwa anashuhudia mambo yote haya, alikuwa amekaa kwa mbali anawazoom tu. Ndo pale Rita ambaye ni mdogo wake akaanza kuomba samani na nini, akawa anasema ni shetani tu alimpitia. Akaambia huyo shetani ni wewe, na huyo shetani ulimruhusu kukaa kwenye moyo wako. Shetani hawezi kuja kama hukumruhusu. Rita akaanza kusema pia ni makosa yako kwa sababu ulinitupa kijijini ikiwa una uwezo kabisa kunileta mjini. Akaambia lakini ile ni nyumba mume wako, na kingine unakumbuka tangu mwanzo nilikuonya kabisa kuolewa na yule mtu, ila ukunisikiliza ukanitenga, ukaenda ukaolewa naye. Baada ya hapo ukaanza kabisa kunichukia mimi. Alipofariki mumeo ukaanza kunirudia tena mimi. Mimi kwa kuwa ni ndugu yako nikaamua kukusamehe kwa makosa yako yote ya nyuma, nikakupokea tena kama ndugu yangu, nikawa na provide kila kitu kwako na kwa mabinti zako. Ni kipi ambacho mlihitaji kwangu siku hapa? Rita kakao kanalilia miguuni pale kanaomba sana samani aisee. Mzee akamwambia mna siku chache sana kabla ya kuondoka kwenye nyumba yangu, sitaki kabisa kukuona tena kwenye nyumba yangu, wewe ambaye ulikuwa unamtesa binti yangu. Unajua ndio mzee karudi, lakini kabakisha siku chache sana za kuishi duniani, siku sio nyingi atakwenda kufariki kabisa. Ndo hapa Treasure akawa analia maskini na nini, anasema ni kweli ndio baba yake amerudi, mwanzo aliondoka na sasa hivi amerudi, lakini akishaondoka tena sasa hivi hawezi kabisa kurudi. Ameshajua baba yake ni mgonjwa wa kansa na siku sio nyingi ataondoka, yani atafariki mazima. Treasure akawa anambembeleza na nini pale. Hii inauma sana isi kuona mtu ambaye unampenda siku zake zinahesabika na unajua kabisa hivi karibuni atakwenda kufariki. Siku inayofuatia asubuhi na mapema, Rita pamoja na mabinti zake wale ambao walikuwa na roho mbaya wote kwa pamoja wakawa wameshajiandaa kwa ajili ya kurudi zao kijijini huko. Ndio pale Elma akawa anafuata nyuma. Mama akawa anamwambia nenda kajaribu kuongea na Treasure basi, aongee na baba yake atusamee tubaki kwenye hii nyumba. Elma akawa anamwambia lakini mama, niliwaonya kuhusu mambo yote ambayo mlikuwa mnamfanyia Treasure. Wote wakawa wanamwambia nenda katusaidie kuomba jamani, nenda katusaidie kuongea na baba yake. Mzee akawatokea pale akamwambia haina haja. Treasure alishamfuata akaongea naye na amekubali kabisa kuwasamehe. Mzee akawaweka wote chini kwa pamoja na hatimaye akawasamehe wote kwa pamoja. Akamwambia dada yake, maumivu yapo sana moyoni mwangu, lakini at least nakupa tena nafasi ya pili. Safari hii urithi akiwa ameuandika kwa jina la binti yake, asije akafanya makosa kama ambayo aliyafanya mwanzoni, kumkabidhisha dada yake mali zote zile, asije tena akabadilika kipindi ambacho hatakuwepo milele. Baada ya pale kila mmoja akaomba samahani kwa namna yake, na uwezi amini Treasure aliwasamehe kiroho safi kabisa, kuonyesha kuwahi kuwa na ubaya na wao. Mida fulani hivi Treasure alipoingia chumbani kwa baba yake, baba yake alikuwa ametulia kabisa. Kujaribu kumwamsha mzee alikuwa kimya, kupewa mapigo ya moyo, mzee alikuwa hapumui tena. Ndipo alipogundua ya kwamba baba yake tayari ameshaaga. Akaanza kulia na nini pale, akaingia Rita naye akaanza kulia, familia nzima ikaanza kuingia huzuni. Lakini awamu hii sio huzuni ya kuigiza, bali ni huzuni ya kweli kabisa. Maana wakiimagine makosa ambayo waliyafanya na baadaye kupata msamaha, nayo pia ilikuwa inaumiza moyoni. Leo mzee akawa amefariki kikweli kweli, familia nzima ikawa imebaki na majonzi, wakapiga pamba black hapo. Hatimaye ni msiba wa kweli. Ule wa mwanzo ulikuwa maigizo ndio, lakini huu ni msiba wa kweli. Yaani mzee ndo kaondoka kikweli kweli hapo, lakini kaondoka baada ya kumwacha binti yake mikono salama, mali zote zikiwa chini ya uangalizi wake. Hapa hata kama ukitaka kubadilika kweli, hawatoweza kumtesa kwenye nyumba ya baba yake. Mwanzo mali zote ziliandikwa kwa jina la Rita, ndio maana akawa na kiburi yote ile, lakini sasa hivi heshima itakuwepo kutokana na mali zote zimeandikwa kwa jina la Treasure. Hapo ndipo mzee akalala salama kwa amani kabisa, akiwa amemwacha binti yake mikono salama. E bana, mpaka kufikia hapo na kuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie inaitwa The Gamble. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo, umeonaje hii movie? Kabla hujaondoka mwanafamilia, nina swali muhimu kwako. Je, yule ambaye unamsaidia kwenye matatizo yake, yeye anaweza kukusaidia kwenye matatizo yako? Kama hujaelewa vizuri swali langu, emfanye kuirudia tena hii movie, utanielewa vizuri ninachomaanisha. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.